Karibu mara nyingine tena, hupo nami mtangazaji wako S Wilonja. Nyuma ya kamera ni timu yangu ya ufundi. Usikose kuangusha comment, like na kusubscribe kwenye channel yetu kwa ajili ya kupata yaliyo mengi zaidi. Tuko naye BRN na tutaongea naye kuhusu vijembe anavyoendelea kupigwa na rapa mwingine mwenzake aitwaye FAZ B. Vipi kiongozi?
Salama sana.
Pole sana kwa vijembe unavyopigwa na FAZ B.
Kwangu mie sichukulii kama pole, lakini nachukulia kama changamoto.
Labda niseme ongera sana kwa vijembe unavyopigwa na FAZ B.
Yeah. Yeah, asante sana kwa kunipa hongera kwa sababu nadhani huu ni muda kuweza kumfunza dogo mziki ni nini. Kwa hiyo kwangu sio pole, ni fursa ambayo nimepewa na marapa wengine nyuma yangu kuweza kumfunza hip hop inamaanisha nini.
Shida ni nini iliyotokea kati yako na FAZ B?
Mimi sidhani kama ni shida, lakini ni upuuzi tu. Amepuuzia, sio kumaanisha kama yeye ni mpumbavu, lakini ni mpuuzi. Kitu kiko hivi. Kwanza huyu dogo kama unavyomjua, yeye huwa ni mtu wa kufokafoka na ile style yake ya Young Lunya. Kufokafoka, yani kama unakuta kwenye beat ya mapenzi anafoka, kwenye beat ya kilio anafoka, kwenye beat ya mashauri hata na ya kacha anafoka.
Balaa.
Kwa hiyo mimi kama brother yake na kama msanii mwenzake nikashusha comments.
Shida sana.
Na comments haikuwa special kiivo. Na kwangu nilichukulia tu kama shauri, kama vile msanii mwingine anaweza akakushauri hata kwenye akaunti yako. Nikamshauri dogo kwa kuandika comments, nikasema kwamba uwe unajikaza, uwe unabadili flow, maana watu wameshakuzoea unafoka sana. Ha? Uwe unabadili, utachoka mapema.
Utachoka mapema.
Bado ni kijana mdogo sana na atafanya mengi hata kutuzidi sisi, anaweza akafanya kama ataweza, kama atatulia. Nikaandika hivyo, lakini surprisingly najua kwamba hajui Kiswahili. Kwa kushangaza huyu hajui Kiingereza. Kwa kushangaza akakamata picha yangu akaiweka juu, afu akakamata comments akaiweka chini. Akaweza kuandika eti mimi sijui Kiingereza na Kiingereza ambacho huwa nakiimba ni cha uongo. Sasa cha kushangaza, kama kweli mimi naimba Kiingereza ambacho ni cha uongo, kwa nini nifunze watu kama babu zake?
Unawafunza kwa njia gani?
Kwa kuwapa elimu. Mimi ni mwalimu. Yeah, na pana grammar.
Heshima zako mwalimu, heshima zako. Heshima zako. FAZ B. Wakati ulipo comment uliandika maneno gani? Maana kuna wengine kwenye comment anaweza akaandika comment ikawa ni comment, lakini nyuma ya comment kuna maneno machafu uliyoyaandika. Je, ni maneno gani uliyoyatumia kwenye comment yako hapo?
Kwenye comments yangu nikikumbuka vizuri, niliweza kuandika kwamba kuwa una change flow itakusaidia ili uweze kuendana na beat. Sasa unajua kuna beat ambazo hauwezi ukafoka. Hata ukiangalia wasanii wakubwa, hata Panaza mwenyewe kwenye geugeu hakufoka. Kwenye muziki ya geugeu yeye na FAZ B, lakini angalia mtoto alivyofoka. Ni kama mbwa, anafoka kama mbwa. Tatizo lipo ni moka, natoka, lakini kaka yake alikuwa kama mguu umejivunjia heshima, ndio kitu ambacho amekifanya huyo.
Anatulia.
Kwa hiyo kwenye beat leo kigeugeu unamgeukia. Anafoka foka tu, nikaweza kumshauria, lakini ikaonekana kwamba mashauri yangu, na sikuishia tu hapo kwenye comment, niliweza kuandika pia best rapper kuonyesha kwamba mimi namheshimu. Hata kwenye comment pale Facebook ukiangalia watu wengi wanamshambulia yeye, na ni account yake. Ni account yake, lakini watu mashabiki zake hawamsupport kwa ujinga ambao ameufanya. Unaona? Na nimemwelewa kijana wangu kwa sababu amelewa sifa. Amelewa sifa za mashabiki zake. Kwa unajua unapoenda una perform, unakuta una perform kwenye hizi tafrija ndogo ndogo, unaenda pale una perform, kunakuwa kuna watoto wadogo wanakupenda, watoto wa kike wanakushobokea. Na ukiangalia ni kijana ambaye ana umri mdogo, kwa hiyo anaona zile shobo kwamba amemaliza.
Tofauti na comment uliyoiandika au na mengineyo, ni nini unachomshinda FAZ B ambacho hata afanye nini hawezi akakufikia?
Wacha niwe mkweli, FAZ B sio rapa mbaya, lakini naweza nikakutajia madogo ambao ni wazuri kwenye freestyle zaidi yake.
Wa kwanza?
Unique D, Emrich ambaye alikuwa ni msanii wangu, kwa sasa yuko South Africa, na kama anabisha ndatuma hiyo mziki, ndatuma mziki kwenye group waweze kusikia flow ya huyo kijana.
Wa pili?
Najua ni mpwa wake na KO huyu ambaye ni MC, ni mpwa wake na anajua story vizuri. Huyo ni wa pili.
Watatu, wanne.
Watatu Young K. Wa nne namtia hata STK anaweza akamfinya. Alimfinya kwenye performance.
Basi baba, basi.
Acha niendelee. Acha niendelee. Na kuna dogo mwingine huyu. Kwanza sio dogo, ni brother tu japo hiyo si unajua eh? Anaitwa ni Gafis. Alimfinya. Kuna dogo mwingine anaitwa Chris Grammy, yuko kwenye cypher ambayo alimfinya. Unajua yule dogo kinachomchanganya, naona kwenye muziki kila kitu ni kufoka. Unaona? Kuna sehemu lazima uweze kutulia. Kama vile msanii una relax. Hata ukimfuata mkuu Tupac, kuna beat alikuwa anaimba, anatulia, dia mama anatulia. Lakini yeye kijana kwa sasa hivi naona kila kitu anaona kuwa msanii bora kumfinya mtu kwenye beat ni kufoka. Anasahau kama huwa techniques zinatumika. Kuna techniques, kuna mimi najua kitu ambacho anakijua yeye ni vina, ndio kitu ambacho amemfunza tu, kumfunza technique kwenye beat, swaga ya beat, nini kifanyike kwenye beat. Nadhani ndio kitu ambacho anakikosa, na itakuwa vizuri sana kama anapenda kuimprove aweze kuulizia, kwa sababu ukiangalia flow za Young Lunya mwanzo mpaka mwisho anaweza kuwa na flow moja, anatumia flow moja tu. Lakini kuingia kwa Khaligraph Jones naona anaanza kumuiga hadi Khaligraph Jones, unaona.
Ah, unamcheka kwa dharau.
Na cha kushangaza sio kwa dharau tu, yani sijui niseme nini, amevuka mipaka, amevuka mipaka, kwa sababu kuna marapa hapa kambini na waheshimu sana ambao ni malejendari, walianza mziki kabla yangu, lakini siwezi sema kwamba mimi ni mbuzi ama ni goat kama vile yeye anavyojiita. Siwezi sema kwamba mimi ni mbuzi, lakini wanaelewa kile kitu ambacho mimi nafanya kwenye mziki. Impact yangu kwenye mziki sasa hivi wanaelewa. Hata na ma MC kitu ambacho wanakifanya kwenye stage, kwa sababu mimi unapoenda kwenye account yangu wala unapoenda kwenye show yangu, huwa mimi siwezi kupiga playback, huwa napiga live.
Kweli?
Ndio, huwa napiga live.
Heshima zako.
Sikumbuki hata wakati nilipompandisha kwenye stage 2023, mimi ndio niliyempandisha kwenye stage, na mimi kama brother na mimi kama mtu ambaye naelewa maana ya msaada, sikumpandisha yeye peke yake, nilipandisha na kijana ambaye anaitwa Rosh Boy, alikuwa anakaa huku Katuza, ni brother yangu, na Young Lee pia ambaye naye ni rapper.
Wewe ndio uliyempandisha kwenye stage.
Kwa kuweza kusaidiana nikampandisha dogo, na Paranza alimwambia stage sana, nilimwambia pandisha madogo zako, na nikaona ni kitu ni jambo la heri, ni jambo nikawapandisha kwa sababu
Ukawapandisha, lakini uliyempandisha kwa sasa hivi anakupanda kichwani. Uliyempandisha anataka sasa na yeye pia kukupandisha.
mimi nadhani hizi ni sifa tu za wanawake au wadogo wadogo ndo wanamchanganya na watu kuweza kumwambia dogo unaweza, kwa sababu yule dogo hata kwenye freestyle nilimkanyaga, na hii sio mara ya kwanza nilimkanyaga kwenye freestyle pale kwa OG George, na mashabiki zake pia ni mashahidi. Nilimkanyaga pale kwenye beats nikamkimbiza, wakaanza kusema eti maneno nimeandika, wakaamua kumkamata mtu wakamtia in front of us, eti kutuambia eti tuweze kumdisi. Nikamdisi na nikamshinda mbele ya mashabiki zake, na moyoni mwangu nilibaki na kovu kwa sababu naona kama nilimharibia, maana kati ya mashabiki zake wengi wameshakuwa mashabiki zangu, na hata unapoona kwenye akaunti yake ameniposti, anafuatiliwa sana kwenye Facebook, ameniposti ile video yangu ambayo niliposti niko na mkanya, ameitia kwenye akaunti yake, lakini pole yake, kwa sababu kwa sasa hivi nimeona imekuwa ni 22 hours na hakuna mtu ambaye amecomment na ameniposti tena kwenye akaunti yake ile picha yangu, na watu ambao wanamshambulia ni wengi kuliko wanaonishambulia mimi.
Pole sana. Pole yake. Pole, pole yake.
Kwa hiyo huyu dogo ajifunze tu sana kama nataka, kwa sababu mimi na kitu ambacho nimekifanya sijawahi kwenda kumdisi rapa yoyote, niseme Cyborg wewe sio rapa.
Ajifunze.
No, why should I do that motherfucking shit? I can do it, kwa sababu mnajua muziki ni nini.
Samani, hapo umemaanisha nini kiongozi?
Namaanisha ni kitu cha upuuzi. Watu wengine wanapenda kusema bullshit.
Abushi.
Yeah, naheshimu sana marapa na mashabiki wanatambua kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo Ajifunze sana.
Nini ambacho unaweza ukakifanya sasa hivi ambacho FAZ B akikisikia hata akirudilie mara 10 mara 30 na kuendelea hawezi akakifikia?
Kwanza kwenye flow, kwanza nianze kusema kitu ambacho ananizidi. Unajua mimi ni mtu mzima na nafanya kazi. Muda mwingi huwa niko busy na masomo, kufunza, kuwapa watu elimu pale Umoja, na saidia community pale ambapo ni shirika ambalo nasaidia watu ambao ni walemavu, na pia tunasaidia watu kutaka kujua lugha ya Kiingereza. Sasa ndio kwenye TikTok anafanya vizuri kwa sababu mimi naelewa kwamba hana kazi. Kwa hiyo ana muda mwingi sana wa kujibrand on TikTok, kufanya mavideo. Mimi na brand kwenye maigizo. Na brand kwenye maigizo, japo sio brand kiivo, lakini kitu ambacho naweza nikakifanya kwenye maigizo kiko appreciated na watu wengi. Unaona, na shout out sana kwa mkuu Kalitumba kwa kitu ambacho amenifanyizia. Namshukuru sana. Namshinda flow, namshinda swaga kwenye beat, namshinda vina, na ikiwezekana namshinda hata kuperform kwenye stage. Na aishi hapo, namshinda pia kupiga freestyle, na kama nabisha aende kwa mnize Faizi Bekton ambaye alikuwa anatumika hapo Yetu Radio, kama anabisha, na kama anabisha amuulize KO, na kama anabisha pia aulize ma MC wengine ambao wananijua. Sio eti kwamba mimi nasema kwa niaba ya sifa, hapana.
Labda kiongozi, kabla tujaenda mbali, chana kidogo tusikie, maana na mimi sijaukubali. Akija akiniuliza mimi nitasema hawezi, kwa sababu sijawahi kusikia. Labda nisikie kidogo.
Wacha niweze kupiga freestyle, maana ni kitu ambacho wanakiweza. Hata nikiwa kwenye ndoto naweza nikapiga freestyle.
Kweli?
Na anajua. Na kote ambako huwa nakutana naye namkanyaga na freestyle. Yeah. First of all, this is a message, it's not a massage. You wanna fuck with me, you better know your steps, little boy. I'm a man in this big like I'm Tupac. If you wanna fuck with me, you better have some six packs. If you wanna climb the mountain, I suggest you better pull up with your own G's. If you wanna fuck with the OG, you're gonna meet the one and only G. In this beat, I'm the one who has been producing. If you wanna fuck with me, hip-hop will never be producing. I'm still the one who's still kicking these motherfuckers rappers who got the real idea of these rappers making chapters. I'm the one who inspiring these rappers that you know. But I'm the one who go kill you if you don't know. I'm the ghost. I go follow you even in your dreams. If you wanna pull with me, I go be with you in a nightmare.
Basi baba, basi baba, basi samea, samea.
So before you care, let me tell you, you and your fans to go and there.
Msamee baba. Msamee baba, msamee. Nimeona kwamba hapo umechana kabisa, kwa sababu kuna maneno nimesikia you must send fan son and send send many hand. Hapo kabisa nimeona ya kwamba umeongea maneno fulani kama msanii fulani hivi namkumbuka, anaitwa ameshafariki, anaitwa Tupac. Alikuwa anapiga hayo maneno, unajua han hi hi han. Maana anasema sema unasikia kama ni Kichina kama ni nini. So hii hip hop ambayo umeipiga sasa hivi kwa sasa hivi mimi naikubali. So challenge ambayo tunaweza tukaiweka, je, FAZ B akisema apige hii na akapiga ambayo inashinda hii, nini ambacho utakifanya wewe kama wewe?
Wacha niweze kutoa miwani. Naacha mziki.
Unaacha mziki.
Naacha mziki. Na kama haitoshi, nampa promo ya video.
Unampa promo ya video.
Akikuja kwenye freestyle. Na sio mpaka, yani mimi nataka aende a record this track. A record this track. Niweze kumpoteza kwenye industry. Apotee mazima.
Unasema ya kwamba aende akaimbe disco track.
This track. Akanidisi kama yeye kweli anajiona yeye ni rapper.
This track. Inamaanisha nini hiyo this track?
Ni muziki ambao ni wa matusi kwa mtu ambaye amekukosea.
Okay. Kufuatana na jinsi FAZ B anavyoongea, anasema ya kwamba yeye ameshachukua tunzo na wewe bado hujachukua tunzo. Je, unamshinda nini na haujawahi kuchukua tunzo yoyote ile?
Kwanza kia kumshauri aendelee kufanya poa on TikTok, inaweza ikamlipa kwa sababu sisi tuko busy kutafuta pesa ambazo tuta invest kwenye music, kwa sababu tunaelewa music sio kuongea sana. Music ni pesa, na ndio maana nazisaka.
Na ndio maana nazisaka. Najua yeye ana muda mwingi sana wa kwenda TikTok na kuweza kujibrand kifua. Anajibrand kifua, anasahau kwamba mziki sio kujibrand mwili, lakini ni kubrand kazi zako.
Unamaanisha kujibrand kifua, anavua nguo kidogo, anaonyesha kifua tena anavaa?
Anaanza kufanya michano. No, yani amekuwa kama chizi.
Oh. Kama chizi, anavua nguo zote.
Kama chizi kwa sababu niko hapa kambini lakini sijawahi kuona rapa ambaye amefanya hiki kitu ambacho amekifanya. Na kwanza huyu dogo aendelee huko huko kwenye TikTok, kwa sababu akaunti zangu ni mpya na mimi sina muda wa kwenda TikTok kutaka kujua nani kafanya hivi. Niko busy na kutafuta hela kwa sababu very soon naweza nikawa na familia. Najua kuna watu wananitegemea. Yeah, hata kwao najua hawataki kumuona. Kwa hiyo hawataki hata kumuona.
Hawataki kumuona.
Yeah, ni mtoto ambaye sijui kisema ameshindikana nitakuwa nimemwonea, lakini kama unataka mambo mengi kuhusu yeye unaweza enda hata kwao, wanaweza akakwambia kwa nini mtoto wenu mnamwachia hivi aweze kutembea tembea na kuzura kama kilombo. Unaona? Kwa hiyo mimi ndio kitu ambacho naweza nikamshauri, ajifunze sana, asilewe sifa kama mimi ambavyo siwezi kulewa sifa. Nina award na ndio hii hapa ambayo nilipewa na Mabina, Hip Hop Baro, na nimeona niweze kuionyesha kwa mashabiki.
Ebanae. Ebanae. Ebanae.
Na mashabiki wanajua. Lakini kwa sababu anaongea sana, nimeona niweze kukitoa hiki kitu live kuweza kumuonyesha kwamba yeye sio kitu. Na hii nilikuwa napenda ni brand wakati nitakuwa na video kubwa niweze kuionyesha, kwa sababu unavyoona ni kioo mtupu, hamna chuma.
Ah, hii naona hapa ni moto baba, hapa ni moto.
Kwa hiyo yeye akiweza kutuonesha yake hata ya tope itakuwa sawa zaidi.
Ah, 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 ah.
Itakuwa sawa.
Ah,
Kwa hiyo
FAZ-B unayo hii? Ah, mbona ukifuata kwenye Facebook page yake anasema ya kwamba ana awards fulani ambazo anazo. So hii umeitoa wapi? Ulimuomba au namna gani? Sijaelewa.
hiyo award ni nguvu za freestyle na kipaji ambacho Mungu alinibariki nacho, ambacho marapa wanakijua, sio tu marapa lakini Dzaleka nzima inakijua, ikiwemo ndani na wanafunzi wangu pia wanakijua. Kwa hiyo kwa heshima niweze kumshukuru Brother Flex na Mabina kwa kuweza kuleta kitu kizuri kama hiki, na naweza penda waweze kufanya tena hata mwaka ambao unaokuja, hata na huu mwaka ambao tupo nao. Kama yeye ni mwanaume ashuke huku chini akuje kugombania.
Labda kuna mtu ambaye, maana umesema kwamba unatafuta pesa, hauna muda wa kuonyesha kifua, labda kukiwa na mtu ambaye anahitaji kupatia mawazo, anahitaji kusapoti ili uimbe kama Lil Wayne. Je, unaweza ukampatia au je unatumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp, TikTok?
Mimi natumia WhatsApp, natumia Facebook, nina account kama nilivyosema, natafuta hela ili niweze kufanya promotion ya kazi zangu. Kwa sababu katika promotion naamini nitaweza kumpata mtu ambaye anaweza akanisupport na sio kupiga kelele. Yeye anatamba tamba na hana mtu ambaye anaweza, of course anaweza kuwa na mtu ambaye anamsupport rafiki yake, lakini mimi niko one man army. Na hii ni nguvu yangu ambayo nilipata kwenye stage, sikuonga pesa kama unavyoiona.
Ebana. Ebana.
Na miezi kadhaa nyumbani ipo ndani tu. Hii nitaonesha watoto wangu. Hii ni ya watoto wangu.
Utaonesha watoto baba alipata kitu hapa.
Nitaonesha hii ni ya watoto wangu. Na niseme tena asante kwa watu ambao wanasupport kazi yangu, kwa wote ambao wananifuatilia hapa Dzaleka. Wasanii wenzangu, nawashukuru sana japo sioni support yenu. Najua kama huwa mnanisema wakati mimi sipo, mnasema kazi yangu kwamba nafanya vizuri, nashukuru. Na support yenu nahitaji pia. Nahitaji support yenu muweze kunisupport kijana wenu. Mimi siwezi kadanganya kwamba nina kitu fulani, lakini najipambania ili niweze kufikia lengo yangu. Siwezi kujibrand eti nina gari, sina gari, sina 4K subscribers YouTube, najibrand mwenyewe na natafuta hela.
Labda Endelea kutafuta hela, usikose kutafuta hela, maana mwanaume ni kutafuta hela. Labda hapo hapo kwenye hali ya support, mashabiki zako watarajie kitu kipya mnamo mwaka gani au wiki gani au mwezi gani?
Kwanza mashabiki zangu watakuwa wamefanya kosa sana kuweza kunilinganisha mimi na FAZ B, kwa sababu naweza nikakupatia ma rappers tano ambao wako better than FAZ B. Kwanza wacha niweze kukupatia kwa sababu aweze kusikia naye alipo, aweze kujifunza kutoka kwa hao marapa. Kwanza nina Unique D ambaye huwa anamfinya kwenye freestyle, anamfinya kwenye freestyle, ana freestyle mbovu sana.
Wa pili?
Na wa pili nina M-Rich. Kwanza M-Rich ndo anapaswa kuwa sehemu ambayo ni ya kwanza kwa sababu ni kijana wangu na flow yake ni nzuri sana, na akibisha nitatuma mziki kwenye group watu waweze kumcompare yeye na FAZ B. Ni mpo wake na KO M-Rich. Nina Nigga Face ambaye anaishi Katuza. Nina pia yule ambaye niliweza kufanya naye competition pale, Michael the Drill anafanya vizuri pia. Anafanya vizuri japo naye kwa kumshauri yule kijana naye aweze kutafuta style, awe na techniques. Na kuna STK wale wale, STK wale wale, malevo yake, malevo zake, yeah.
Ni wale wa ni level yake.
Kwa wengi tuna Young K, Young K. Kwanza yule kijana nilimpandisha stage. Nilimpandisha stage 2023 akiwa na wenzake ambao ni mabrothers na waheshimu, japo hiyo wanaweza kuwa wadogo kwangu kiumri. Kulikuwa na ROSH BOY ambaye alikuwa anaishi Katuza. Tulikuwa na Young Lee pia, kama vile Paranza alivyonisaidia, alitusaidia kutuweka kwenye cypher tukaonekana, alifanya kitu kizuri. Na nilimsaidia pia kumweka kwenye cypher yangu 2025 nilimweka kwenye cypher. Yeah, na kuna madogo wengine wako Arise and Shine wanaweza kufanya vizuri kuliko FAZ B. I'm telling you the truth.
Labda angusha kitu fulani ambacho unaweza kumwambia FAZ B na akifanyie kazi kwa sasa hivi.
Kwanza kia kumshauri aache kumkopi Young Lunya na Khaligraph kwa sababu wana style yao. Labda aanze kumkopi Sobele. Labda kwenye sauti ya Sobele anaweza akatoboa kwa sababu sauti ya Sobele iko unique.
Sobele ndo nani baba?
Jamaa mmoja hivi huwa anapenda sana kupiga gym. Labda ajaribu voice ya Sobele. Kwa sababu voice ya Sobele iko unique in the camp. Mtu anapoongea anajua huyu ni Sobele anaongea. Kwa hiyo naye atafute style yake ambayo akiimba watu wanajua kwamba huyu ni FAZ B ambaye huwa anaimba. Unaona? Atafute awe na sauti yake ambayo iko unique. Unaona? Anapoimba watu wajue kwamba huyu ni Young Lunya na huyu ni FAZ B. Anatuchanganya sana ule dogo. Na kiwa na moka na natoka. Mbona naona anajoka? Mbona ni anakoka? Anaweza akaanza hivyo mwanzo hadi mwisho wa nyimbo. Ni kitu ambacho sio kizuri kwa rapa. Atulie, aache kufoka kama vile Brother Paranza alivyofanya kwenye Geugeu. Alienda ako very relaxed, lakini kijana anaanza kufoka. Kwa hiyo ajifunze sana kwamba kuwa best kwenye beat haimaanishi tu uwe mtu ambaye unaweza ukafoka. Kwa sababu mimi niko busy sana na fundisha, nafanya pia maigizo. Yeah. Kwa hiyo niko busy na vitu vingi.
FAZ B, kumeangushwa competition fulani au shindano fulani ambalo ukijisikia unaweza ukalifanyia kazi. La kwanza ni kusema ya kwamba kama unaweza ukataka, pitia maneno aliyoyapitia yeye, na ukifanya hivyo atakupatia video. Alisema ya kwamba ukiweza atakupa video ya bure, na kingine ukasema ya kwamba utampa nini?
Ndampa hii award kama kumbukumbu.
Vile vile Howard anaiweka mkononi.
Kwa sababu ana kiu sana kuwa best rapper, kwa hiyo nitampa hii award.
Na pesa pia anakuwekea mkononi, anakupatia. So kwa maana hivyo tunakusubiri tukusikie na tuone yaliyo yako. Uko nami mtangazaji wako S Wilonja, usikose kuangusha comment, like.
Na kitu kingine, FAZ B, mimi naona tungeweza kusurrender kwa sababu hata kwenye account yako umenipost 22 hours sasa hauna hata 10 comments account yako.
Hata 10 comments.
Hakuna ambaye anayekusupport. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hii ni geugeu na mashabiki wako wameweza kugeukia, kama vile OG alivyoweza kukugeukia pale salama, na kale katoto kako pia ndakafanya kawezi kukugeukia, ambako nakaita katoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe kabebe bichi, si utakapa mimba.
Mhm.
Tuone wewe unaweza kwenda kwa nani sasa, kwa sababu mtoto unatamba sana.
Mhm.
Tulia, tulia, jifunze, kwa sababu mimi sina kitu, wewe hauna kitu. Hatuna mtu ambaye tunaweza tukamringia, kwa sababu sisi wote lengo letu ni moja la kuweza kutoboa. Tunataka tutoboe, afu ukianza kuongea upumbavu na kuanza kujifanya wewe unajua, no, ni mistake. Kama vile 2025 amepandisha mtu stejini pale anaanza kuimba matusi. Apandisha kijana mmoja hivi anaanza kuimba matusi kwenye stage. Wamemkata pale.
Mhm.
Na Brother Tembo pia ni shahidi kwa kile ambacho kilitokea.
Mhm.
Kwa hiyo ajifunze sana, ajifunze sana na aweze kusarenda, aombe msamaha.
Mhm.
Mimi nitamsamehe, mimi kama brother yake, na namheshimu sana, naheshimu anachokifanya, naheshimu mashabiki zangu, naheshimu pia na mashabiki zake ambao wanamsupport, kwa sababu mashabiki zake ni mashabiki zangu pia, kwa sababu sote tunafanya mziki.
Mhm. Mhm. 22 hours without a comment, 22 hours bila comment yoyote. Usikose basi kuangusha hata comment kwenye channel yetu, inaweza ikawa vizuri, na like FAZ B angusha hapo. Vile vile subscribe kwenye channel yetu, natumia wadau, marafiki, marappers wengine ili wapate kupata yaliyo mema. Together.